Ya badrana ya ayatar rahmani ahdal huda
Asante sana mpenzi msikilizaji wa Radio Jamii FM Kilosa kwa wakati huu basi, kama ulivyoweza kusikiliza kiashiria kinakuelekeza kabisa kwa wakati huu, kipindi maalum ni kipindi cha dini ya Kiislamu, lakini kama ilivyo kawaida siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2014, basi tutakwenda wote kwa wakati huu mpaka pale nitakapokuaga kuendeshea kipindi hiki cha maalum kabisa.
والشجعان، يا بدرنا يا بحر فضل المنعم المنان، تهوي إليك الدمع بالكهزام، يا بحر للمنعم المنان، تهوي إليك الزمر بالميزان،
Mimi naitwa Christian Rafael Kilewa, lakini pia nitakuwa na Sheikh Bakar Abed Kaluta, ni shehe wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya kutoka pale maeneo ya Morogoro, lakini pia ni kiongozi wa dawati la Kiswahili, kitengo kinachotafsiri vitabu kutoka katika lugha za kigeni, lakini pia kitengo cha kutafsiri lugha hizo kuja katika Kiswahili.
إليك الدمع بالكهزان. يا شمس للحسن والإحسان، نورت وجه البر والعمران،
Basi mpenzi msikilizaji, kwa wakati huu mimi nisikuchoshi sana. Ninaamini kabisa baada ya kusikiliza kiashiria basi una kiu ya kutaka kujua Sheikh leo ametuletea kitu gani. Basi moja kwa moja ajitambulishe binafsi. Baada ya hapo basi moja kwa moja atatueleza leo kuna kipi ambacho ametuletea.
شمس للحسن والإحسان،
Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
نورت وجه البر والعمران، نورت وجه البر
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa a'udhu billahi minash shaitani rrajim.
والعمران،
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
رأوك وأمة قد أحضرت من بعد البدر الذي أسبى،
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wasikilizaji wapendwa,
رأوك وأمة قد أحضرت من ذلك البدر الذي أسبى،
toka wiki iliyopita, wiki kadhaa mbili tatu zilizopita, tumeendelea kuwa nanyi katika kipindi hichi ambacho tunaeleza maudhui mbalimbali katika mlengo wa dini ya Kiislamu. Kwa hakika dini ya Kiislamu kama mnavyoelewa ni dini ya amani, na chimbuko lake limetoka kwa manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu kuanzia Adam mpaka hivi leo.
الذي أسبى،
Hawa mitume wote walitumwa kuja kujenga jengo la amani na upendo.
يبكون من ذكري صبابة
Lilianzwa na Nabii Adam na manabii wengine waliokuja baadaye pole pole, na wengine walikuja kusafisha matofali yale yaliyokuwemo tayari yamekushajengwa katika jumba lile. Mitume walioleta sheria hawa kwa hakika walikuja kujenga jumba lile, na wale mitume ambao walifuata sheria za mitume waliopita, kwa hakika wao kazi yao ilikuwa ni kuja kusafisha jengo lile pale baadhi ya wanazuoni ambao walikuwa wameshakwenda nje ya uchamungu walipojaribu kutoa tafsiri potofu. Jengo hili lilikuja kamilishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa ni lazima ieleweke kwamba unaposikia Islam, kwa hakika Islamu ni jengo lile ambalo mna tofali la Musa, la Isa na mitume wote wa Mwenyezi Mungu walilijenga jengo hili la amani. Kwa hiyo Islam kwa hakika imekuja kuendeleza ile na kukamilisha jengo lile. Kwa hiyo unaposikia Uislamu usipate hofu, na kama utasikia kama kitengo chochote mtu anajinasibisha na Uislamu alafu matokeo yake ikawa kinyume na amani na upendo, basi leo wazi kabisa kwamba huyu anajiita tu, lakini Islamu yenyewe ni amani. Maana neno Islam inatokana na neno salam, salama, amani. Kwa hiyo mitume wote wa Mwenyezi Mungu hawa walikuja kufundisha nini? Hiyo Islam, salama, amani. Ndio maana wengine unasikia wanasema kwamba mitume wote wa Mwenyezi Mungu walikuwa Waislamu. Walikuwa Waislamu kwa maana hii kwamba walijitupa kwa Mwenyezi Mungu na kuishi katika amani na kufundisha amani na kusisitiza amani, na walilijenga jengo la amani. Kwa hiyo wote walikuwa Waislamu kwa maana hii ya neno Islam. Lakini kwa maana ya Islam kama dini ile kwa hakika ilianzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni ukamilisho wa yale zile sheria zotoka mbalimbali. Kwa hiyo unaposikia Islam usipate hofu, kama wewe ni Mkristo, kama ni Myahudi, elewa kabisa kwamba hii ni yako wewe. Ni jumba lile ambalo Yesu alishiriki katika kulijenga, Musa alishiriki katika kulijenga, Ibrahim, Yunus, mitume wote wa Mwenyezi Mungu walishiriki katika kulijenga jumba hili la amani na upendo. Kwa hiyo Islam kwa hakika ndio kipindi chake. Na utakapotizama yale mafundisho ambayo Islamu inafundisha, utakuta kwamba kwa hakika kuna mwafikiano mwingi sana na yale mitume yaliyopita. Kwa mfano, wiki iliyopita tulieleza kwa mtazamo wa Qur'ani Namna gani Isa bin Maryam alivyotajwa kuzaliwa kwake kuanzia kwa mama yake, kwamba alikuwa ni mama mtakatifu kabisa, kinyume na Wayahudi walivyokuwa wakimshutumu. Qur'ani imemtakasa na kumsema alikuwa mwanamke bora mcha Mungu, na kwa hakika huyu ndio alistahiki kuzaa mtoto kama Yesu ambaye alikuja aje kustawisha amani hapa duniani. Kwa hiyo watu ambao Mwenyezi Mungu amewaandaa kuja kustawisha amani hapa duniani, ukitizama mwanzo wao unakuwa ni mwanzo mtakatifu sana, kama tulivyosoma ndani ya Qur'ani tukufu. Leo tutizame sasa ndani ya Injili, Biblia, utakuta kwamba kwa hakika hakuna tofauti na jinsi ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani tukufu. Kasifiwa kwa namna ya ajabu sana. Imeelezwa hii utakuta ndani ya Luka 1:26 mpaka 35, ambapo imesema kwanza kwamba mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utapata mimba na kuzaa mtoto mwanamume, kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Sasa tizama jinsi amevyosifiwa hapa Isa bin Maryam ndani ya Injil, na utizame huko nyuma Qur'ani tukufu nayo ilimsifu kwa maneno kama hayo hayo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba usiogope unaposikia Islam. Islam kwa hakika ni mwendelezo Kristo na hizo dini zilizopita. Islam imekuja kukamilisha. Kwa hiyo mafundisho utakuta humu, ukikuta kwamba nani yanakwenda kinyume na ile misingi ya amani na upendo, basi leo wazi kabisa kwamba kuna watu wamekwisha ingiza ila.
Asante sana Sheikh Abakar Abed Kaluta, lakini pia naamini kabisa mpenzi msikilizaji, tuko wote pamoja kwa wakati huu na vema zaidi wakati Sheikh akiwa anaendelea kutoa maelezo, nawe ukawa unafuatilia mstari kwa mstari kama alivyoweza kuzungumza hapa katika Injili ya Biblia Luka 1 mstari wa 26 mpaka 35. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unafuatilia maelezo yake. Baada ya hapo basi utashiriki nasi kwa namba yetu ya simu ya 0689602024 kuuliza swali lolote kuhusiana na kile ambacho Sheikh atakuwa anaendelea kuzungumza hapa studio. Karibu sana Sheikh, tuendelee.
Haya, asante. Sasa jana, wiki iliyopita nikawa nimeeleza kwamba Yesu Nabii Isa bin Maryam, mwana mfalme wa amani, alikuja kusimamia amani. Mafundisho yake alikuja kusimamisha amani. Aliwakuta wana wa Israeli walikuwa wamekwisha kwenda mbali kabisa na mafundisho ya amani. Mafundisho yale ya kusamehe ambayo yalikuwa yamewekwa ndani ya kitabu chao wakawa wameyafuta. Ikawa badala ya jicho kwa jicho ikawa jicho kwa macho, jino kwa jino likawa jino kwa meno. Wakawa wamepitiliza kiasi, na hali hii tunaiona mpaka leo kwa Wayahudi ambao tunaendelea kuwa nao. Kwa hiyo Isa bin Maryam yeye akaja kusisitiza lile fundisho la amani, akamwambia kwamba mtu akikupiga kofi shavu hili, basi mwekee na shavu lile. Hii ni nini? Ni kuwaweza kuwarudisha katika balance, katika uwiano wale Wayahudi ambao tayari walikuwa wamekwisha kwenda mbali. Sasa tukasema kwamba Isa bin Maryam alitoa bishara kwamba katika siku hizi zetu za mwisho ambapo amani itakapokuwa njia panda, yeye atakuja. Na nilitoa bishara ambazo zinapatikana ndani ya vitabu vilivyo vya Injili. Kwa mfano Mathayo 24 ameeleza alama ya kuja kwake mara ya pili, alama za kuja kwa mwanadamu, aliposema kwamba kutakuwa na matetemeko ya ardhi, vita kati ya nchi na nchi, watu wa nchi moja kupigana vita, njaa, sijui ukame. Akasema wengi pia waongo watakuja kwa jina lake na kufanya maajabu na kuwapoteza hata wateule. Akasema kwamba tahadharini, mkiambiwa kwamba mwana wa Adamu yuko Barazani msitoke, mkiambiwa kwamba yuko jangwani msitoke. Akasema kwa maana kuja kwa mwana Adam kutafanana, kutakuwa kama umeme uonekanao kutoka mashariki hadi magharibi. Na mbele akasema, na jua litakapotiwa kiza na mwezi utakapoacha kutoa mwanga wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, lakini atakapokuja Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Huyu Roho wa kweli alikuwa akimaanisha hapa, alikuwa ni yule Roho wa kweli ambaye alikuwa apate kweli yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama alivyobashiriwa ndani ya kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 18 mstari wa 18, Nabii Musa alipoambiwa na Mwenyezi Mungu awaeleze wana wa Israeli pale walipokataa kusikiza neno la Mungu katika mlima wa Horeb, akawaambia wametenda vyema kunena walivyonena, nami nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, sio miongoni mwao, sababu Yesu alishawaambia kwamba ufalme wa mbinguni utaondolewa kwenu na kupewa taifa lingine litakalozaa matunda. Kwa hiyo miongoni mwa ndugu zenu nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, na yeyote atakayekataa lile atakalonena yule kwa jina langu nitalitaka kwake. Kwa hiyo huyu nabii atatokana na ndugu za wana wa Israeli. Ukitizama ndugu za wana wa Israeli, historia inatueleza kwamba ni wana wa Ismail ambao ni Waarabu. Hapa alikuwa anaelezwa yule mtume nabii atakayetokana na wana wa Ismail ambaye atakuwa Mwarabu, na historia inatuambia kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alitokana na wana wa Ismail, na ndio alikuja akaanzisha umati mpya, na akasema wazi kabisa kwamba mimi na mitume waliopita ni sawa sawa na jengo zuri sana ambalo kila mtu alikuwa akiliona analisifia jumba hili zuri kiasi gani, lakini kila mmoja akawa anasema laiti upenyo wa tofali lile moja umeobakia ungekuwa umekamilika, jumba hili lingekuwa zuri namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba basi mimi ndio tofali lile ya jengo lile. Kwa hiyo amekuja kukamilisha jengo lile ambalo lilijengwa na manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu, wengine walisafisha, wengine wakatia tofali mle, akiwemo Isa bin Maryam. Kwa hiyo usihofu utakaposikia kwamba Islam kwa hakika ni jengo ambalo Isa bin Maryam pia alishiriki katika kuliweka katika jengo hili katika hali nzuri sana. Kwa hiyo Isa bin Maryam aliposema kwamba atarudi mara ya pili, ni lazima arudi ndani ya jengo, kutoka katika jengo hili ambalo alishiriki katika kulijenga. Haiwezekani atoke nje tena hilo. Na kuja kwake mara ya pili, yeye ndio alishafumbua fumbuo la kuja kwa mtu mara ya pili. Wana wa Israeli walikuwa wakimsubiri Elia ambaye iliaminika kwamba alipaa mbinguni na upepo wa kisulisuli ndio ulimchukua wakati akiwa juu ya gari la farasi. Imeandikwa katika Malaki kwamba kabla ya kuja Yesu atakuja Elia. Wayahudi wakawa macho yao mbinguni wanamsubiri Elia ashuke kutoka mbinguni. Yesu alipokuja kuambia kwamba yeye ndio Masiha wao, wasomi kati yao wakamuuliza, mbona hatujamuona Elia? Yesu akawaambia, Yohana Mbatizaji ndiyo Elia, wenye masikio na wasikie. Kweli wenye masikio, yani wenye busara, wakakubali kwamba ile ilikuwa ni lugha ya mafumbo kusema kwamba alipaa mbinguni na atashuka kutoka mbinguni. Yohana Mbatizaji alizaliwa hapa hapa, ambaye baba yake alikuwa ni Zakaria na mama yake alikuwa ni Elizabeth. Yule ndio akasema kwamba ndio Elia aliyesubiriwa. Yesu alifumbua. Kwa hiyo kuja kwake mara ya pili ilikuwa kuja kwa namna hii kwamba mtu mwingine ambaye atakuwa na jina lingine kabisa, huyu ndio atakayekuja kuleta hiyo amana. Sasa huyu ni nani? Qur'ani tukufu imemnukuu Nabii Isa bin Maryam akimtaja mpaka jina la mtume huyo ambaye atakuja akiwa ni mtume anayefanana na Yesu. Qur'ani tukufu inasema katika sura Saf, wa idh qala Isa ibn Maryam, na kumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurat, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na ninakupasheni habari za mtume atakayekuja nyuma yangu, jina lake litakuwa ni Ahmad. Ahmad litakuwa ni jina la mtume yule atakayekuja kumwakilisha au kuwakilisha ujio wa Isa bin Maryam. Na ziko hadithi kadhaa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaeleza kinaga ubaga kwamba huyo Imam Mahdi Isa bin Maryam atakayekuja jina lake litakuwa ni Ahmad. Sasa tizama alama zilivyoeleza aya hii, kwa falamma jaahum bilbayinati, na alipowafikia kwa ishara za wazi, nani huyo Ahmad? Qalu, wakasema wale waliofikiwa, hadha sihrun mubin, huu ni udanganyifu ulio dhahir. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo? Wa huwa yud'a ila alislam, ilhali anaitwa katika Uislamu.
Kwa anasema kwamba huyu Ahmad alama yake ni kwamba atakapokuja Waislamu watamuona ametoka nje ya Uislamu, tasema huyu ni kafiru, hastahili kusikiliza. Watamwita aje? Kwa sababu unamwita mtu aje katika Uislamu yule ambaye unamuona ametoka katika Uislamu. Hii tayari ni bishara ambayo imekishatabiriwa humo. Wako wanaosema kwamba Ahmad ni jina lingine la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo Ahmad hapo ni Mtume Muhammad. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwa kutokea wakati wowote alionekana kwamba ametoka nje ya Uislamu akaitwa katika Uislamu. Yeye ndo alianzisha dini ya Kiislamu. Lakini mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya alipotangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amenituma mimi nikiwa ni mtume nimetokana na Waislamu na ndio nawakilisha ujio wa mara ya pili wa Isa bin Maryam na jina langu likiwa ni Ahmad, basi Waislamu wote waliunganika wakasema, wewe kwa madai haya umekufuru, umetoka nje ya Uislamu. Sasa hii imekuwa bishara ambayo tayari imetimia mbele ya macho yetu na ni aya ambayo imo ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa nini amekuja kupewa lakabu ya Isa bin Maryam? Kwa sababu utume wake utafanana sana na utume wa Isa bin Maryam. Mazingira atakayokuja yatafanana sana na Isa bin Maryam. Wayahudi wote wakati wa Isa bin Maryam walimuona kwamba Isa amekufuru, wakamwona ametoka nje ya mafundisho ya Taurati, lakini kwa hakika yeye ndio alikuwa ameleta mafundisho asili ya Taurati. Mwenyezi Mungu alimfunulia maandishi asili. Wayahudi wakati ule walikuwa wanatawaliwa na taifa la Waingereza la Warumi ambao ni la Ulaya. Wakamwambia, bwana, sisi tunataka tuondoe hawa Warumi. Akasema, bwana, mimi ufalme wangu ni wa mbinguni, si wa kiduniani. Ikawaudhi, wakasema huyu mtu gani? Hali hii hii ilitokea wakati Ahmad amedhihiri. Ahmad amedhihiri miaka baada ya kupita miaka 1300 baada ya kuteremka Qur'ani, kama vile Isa bin Maryam alidhihiri miaka 1300 baada ya kuteremka Taurati. Ahmad amesema mimi ni mtume ndani ya Qur'ani, sikuja kuongeza wala kupunguza. Na Yesu pia alisema hivi, msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati au manabii, la, bali kutimiliza. Ahmad alipokuja aliokuta pia Waislamu wanatawaliwa na taifa la Ulaya la Waingereza. Wakasema, bwana, sisi nataka kama wewe kweli ni Masihi Mahdi, basi tuanzishe jihadi tuondoe Waingereza ambao wanatutawala, ili ni taifa la kikafiri. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam akawakumbusha historia, akasema, nyinyi mnasahau kabla ya Uingereza kuja walikuwepo masingasinga wanatawala India. Masingasinga walikuwa wameuondoa kabisa uhuru wa dini wa Waislamu. Misikiti wa Islamu ikanyang'anywa, ikabomolewa, ingine ikageuzwa kuwa baa, ingine ikageuzwa kuwa mahekalu. Waislamu wakawa hawaruhusiwi hata kuhubiri, hawaruhusiwi hata kutoa adhana. Mwingereza alipokuja, yeye kitu cha kwanza aliposema kwamba mimi katiba nchi yangu inaruhusu uhuru wa dini. Kwa hiyo kuanzia sasa kila mtu ana uhuru wa dini wa kueneza dini yake, kuhubiri, kutoa adhana. Tena askari wa Kiingereza alikwenda kwa msikiti, toa adhana. Akatoa adhana Muislamu. Masingasinga akaja anasema hii adhana vyombo vyetu vinanajisika na nini? Akamwambia no, hapana. Katiba inaruhusu uhuru wa dini. Sasa nyinyi, huyu mtu ndio aliyekuja kupeni uhuru wenu wa dini. Ile jihadi mnayosema nyinyi ni ya yule mtu ambaye amekuzuieni nyinyi katika dini na kukulazimisheni na kuacha. Huyu haimuhusu. Maana wakati ule Waislamu ilikuwa anakuambia silimu utasalimika, ana bastola mkononi au ana upanga mkononi. Mkristo akikataa au Baniani akikataa au Myahudi akikataa, anamuua, basi yeye anaona kwamba amefanya jihad. Sayyidina Ahmad alayhi salam akaja akamwambia hapana, hii sio jihad iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13 aliyokaa Maka alipata kila aina shida kutoka kwa makafiri. Waliuawa wafuasi wake, na kila walipotaka kujibu mapigo aliwaambia fanyeni subira, Mwenyezi Mungu hajaniamrisha kwenu. Na wale ambao hawawezi kufanya subira basi waende kule Ethiopia, Abyssinia, kule kuna mfalme Mkristo ambaye ni mwadilifu. Akasema nendeni kule mtahubiri kwa amani na utulivu. Na kweli alikuwepo mfalme Najashi ambaye alikuwa ni Mkristo lakini alikuwa ni mwadilifu sana. Wakaenda kule akiwemo Hadhrat Uthman na mkewe ambaye alikuwa ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abyssinia wakati huo, ambayo siku hizi inaitwa Ethiopia. Na kweli wakapata amani. Hakuambia nendeni kule, ile ni nchi ya Kikristo msiitii, bali alisema nendeni kule mtapata amani, yule mfalme ni mwadilifu. Na kweli wakapata amani, na matokeo yule mfalme akavutika sana na mafundisho ya Kiislamu, akasilimu, akawa mfalme wa kwanza kuwa Muislamu, mfalme wa Kiafrika kule Najashi. Sasa hii ndio hali aliyoikuta Sayyidina Ahmad Kama vile Yesu alivyowakuta wale wakamwambia lazima ufanye jihadi. Sasa hawa wakawa wanatumia vita za, akamwambia hii ni vita za kisiasa, msilinajisi neno takatifu la jihadi kwa kuingiza vita vyenu vya kisiasa. Kama mnataka kufanya vita vya kisiasa fanyeni, lakini msitumie neno jihadi. Maana wanasiasa wakawa wanavaa mavazi ya kidini ya majoho ya kishehe kwa malengo yao ya kisiasa, sema tufanye jihadi. Matokeo yake ni kwamba wale, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile miaka 13 aliyokaa Maka aliwalea wale kuwa na subira, aliwafundisha Qur'ani tukufu, wakaweza kupambana na Iblis. Safari fulani walikuwa wanatoka katika vita fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia rajana minal jihadi al-asghar ila al-jihadi al-akbar, tunarejea kutoka kwenye jihadi ndogo kuliko zote, yani ile ya kupigana vita, na tunaelekea kwenye jihadi kubwa kuliko zote ya kwenda kukabiliana na shetani, kukabiliana na nafsi na muongoza mtu kwenye maovu. Hii ndio waliita jihadi kubwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamewapika katika jihadi ya namna ile, wakawa watu watakatifu kweli kweli. Walipoamua kuhamia Madina, wale makufari wa Maka wakawafuata kule kutaka kwenda kuwateketeza kule, ndipo Mwenyezi Mungu akawaamuru na akasema inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwasaidia wale watu kwa sababu wamedhulumiwa, wametolewa katika jao, wakakimbia, hawa wanawafuata kule. Basi matokeo yake ni kwamba jihadi waliopigana, sababu ilipata mtihani, msaada wa Mwenyezi Mungu, watu 313 walikuwa dhaifu, wengine wazee, wengine watoto, wakaweza kulishinda jeshi la askari karibu 1000 walikuwa na silaha nzito nzito na maderaya. Ukawa ni ushindi mkubwa sana. Ziko riwaya zinasimulia kwamba malaika walionekana wanapigana upande wa Uislamu. Yuko mtu anasema niliona askari anatembea lakini miguu yake haikanyagi ardhini. Hao ni malaika ambao Mwenyezi Mungu alituma kuwasaidia, na ukishasaidiwa na Mwenyezi Mungu, Waislamu wakaona kwamba huyu sasa anatupeleka wapi? Anavunja jihadi. Ndio akasema huyu amekuwa kibaraka wa Uingereza. Ndipo ilipotokea neno hilo, anasema huyu kaa kibaraka wa Uingereza, amelituma ili kuja kuvunja jihadi. Hapana. Wao walikuwa wanaitumia vibaya neno jihad kwa kutaka kupiganisha vita vya kisiasa. Kwa hiyo alichokuja sema kwamba kama mnataka kutumia vita vya kisiasa msiharibu neno la jihad. Jihadi kwa Uingereza haiswi kwa sababu Mwingereza amekuja kurudisha uhuru wa dini ambao masingasinga walikuwa wameutoa kwa msingi upi? Aya inasema udhina lilladhina kafaru bi annahum dhulimu, imeruhusiwa kupigana kwa wale walio waaminio ambao walipigwa vitu kwa sababu wamedhulumiwa. Sasa nyinyi mnadhulumiwa vipi? Mwingereza kaja kukutoeni nyinyi kwenye dhuluma masingasinga, kukurejeshieni uhuru wote wa dini. Sasa mnasema oh, huyu ni kafir, hastahili kunani. Hakuna kitu kama hicho. Qur'ani inaeleza wazi kabisa, atiu Allah wa atiu rasula ulil amri minkum, mtieni Mwenyezi Mungu na mtume na mwatii wale wenye mamlaka kati yenu. Wenye mamlaka kati yenu, kati yenu ni nani? Wale ambao mnaishi nao, sio Waislamu tu, hapana, wote ambao mnaishi wako kati yenu, au wengine wako kati yenu, wapo kati yenu. Ulil amri minkum, waliopo kati yenu, sio kwamba wale Waislamu tu, hapana. Nyinyi mnaishi na nani? Hamwisha hamko minhum, tuko mko minhum. Basi mradi wake ni kwamba kuitii serikali kwa kila hali, amani ndio itapatikana. Waila kwa msimamo hiyo, kinyume na hapo, kila mahali Waislamu wataonekana kuwa ni wanafiki na watakuwa wanatiliwa shaka kwamba ndani wana imani nyingine, nje wanatamka vitu vingi. Hii ndio kazi kubwa sana aliyofanya Sayyidina Ahmad ya kuelimisha Uislamu wa kweli, na matokeo yake akampa jina kwamba yeye kibaraka wa Waingereza, eti dini hii ilianzishwa na Waingereza. Haiwezekani. Mwingereza anawezaje kuanzisha dhehebu ambalo peke yake ndilo limeweza kustawisha nidhamu ya ukhalifa? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qabl. Mwenyezi Mungu ameahidi walioamini kati yenu na kufanya vitendo vizuri ya kwamba atawafanya makhalifa katika ardhi kama vile alivyowafanya makhalifa wale kabla yao. Leo katika madhehebu yote ya Kiislamu ni jumuiya ya Islamu Ahmadiyya zaidi ya miaka 100 sasa tumo ndani ya nidhamu ya ukhalifa kama ule uliopatikana. Mwingereza mtakuwa mnampa sifa ya bure ambayo hastahili kuanzisha kitu kama hicho, kwa mtakuwa mnaiponda. Mungu anasema la yastakhlifanna, yeye ndio atakayeanzisha ukhalifa, atakayewafanya makhalifa. Sasa ukishasema kwamba hili dhehebu limeanzishwa na Mwingereza na ni dhehebu ambalo ndio limefanikiwa kuanzisha ukhalifa, basi itabidi pale muonekane kwamba Mwenyezi Mungu hakusema kweli. Mungu alisema la yastakhlifanna fil ardh, yeye ndio atakayefanya makhalifa. Sasa leo imepatikana dhehebu ambalo lina ukhalifa zaidi ya miaka 100, badala ya kusema Mwenyezi Mungu ndio alifanya, anasema Waingereza. Sasa hapo kwa hakika inakuwa si haki. Sasa Isa bin Maryam alileta amani, Musa alileta amani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alileta amani kwa kuikamilisha. Ndio pale Qur'ani inaposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema yenu, wa raditu lakumul islama dina, na nimekuridhieni Islam iwe dini kwa ajili yenu. Kwa hiyo dini ya Kiislamu, unaposikia Islam basi elewa kwamba ni mkusanyiko wa dini zote zilizopita, manabii wote waliopita walioandaa watu wao kuja kujiunga na dini hii ya Kiislamu. Ndio maana pale Yesu akasema, nimemnukuu kwamba ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia hivi sasa, ila atakapokuja Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Sasa Roho wa kweli atakuwa ni mtume ambaye ataeleza kweli ile ambayo Yesu hakuieleza. Sababu anasema ninayo mengi ya kuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi. Kwa hiyo huyo atakuja ataeleza mambo mapya ambayo yeye hakuyaeleza. Kwa hiyo ilibidi awe ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye, kwa nini ameitwa Roho ya kweli? Kwa sababu kila atakachosema utakuwa ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama vile Musa alivyoambia wana wa Israeli, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Mradi wake ni kwamba kila atakalosema utakuwa ni ufunuo, na ndivyo Qur'ani inavyotueleza kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Msidhani kwamba Muhammad anaongea kwa matamanio ya nafsi yake, bali huo ni wahi, ni ufunuo anaopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ndio ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mitume wote waliopita mpaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walishika ahadi kwamba kitabu kitakapokamilika, dini itakapokamilika, watakapokuwa wamekwisha pewa. Na hichi kitabu kilikamilika wakati gani? Kilikamilika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale Mwenyezi Mungu aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Hao mitume wote Qur'ani inatueleza katika sura Al Imran aya 82, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, ni kisha wapeni kitabu na hikma. Manabii wote hapa. Thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, sadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunahu, ni jumu yenu kumwamini na kumsaidia. Sura Al-Ahzab ambayo mna khatama nabiyin, ambao wanasema kwamba hii maana yake ni mwisho wa manabii, haji mtume mwingine. Mwanzoni kabisa Mwenyezi Mungu amewataja mpaka baadhi ya majina ya manabii yale. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, nakumbukeni niliposhika na manabii ahadi yao, wa minka, na wewe Muhammad, wa min Nuh, na Nuh, wa Ibrahim, na Ibrahim, wa Musa, na Musa, wa Isa ibn Maryam, na Isa ibn Maryam, wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, na tulishika nao ahadi iliyo ngumu. Ni ahadi gani iliyo ngumu? Ndio imeelezwa katika sura Al Imran, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikishawapeni kitabu na hekima. Thumma, kisha jaakum rasul, awafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi, ni juu yenu kumwamini, wala tansurunahu, na kumsaidia. Wakasema mmekubali, wakasema tumekubali. Sasa hawa watawasaidiaje manabii wakati wameshakufa? Watamsaidiaje huyo nabii? Mradi wake ni kwamba wataacha bishara ndani ya vitabu vyao ambazo zitaongoza watu wao watakaokuwa wanajinasibisha nao katika zama hizi zetu za akhir zaman. Ndio maana utakuta ndani ya Injili utakuta Yesu ameeleza habari za kuja kwake mara ya pili. Zile zilikuwa zinaashiria mtume huyu Ahmad alianzisha jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ambaye aliutangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amenifunulia kwamba mimi ndio nimekuja kutimiza bishara ya ujio wa mara ya pili wa Isa bin Maryam. Kwa hiyo wale wanamsubiri Isa bin Maryam wakija kwangu mimi nitaongoza katika njia ile aliyofundisha Isa bin Maryam. Vile vile Wabudha wanamsubiri Budha, kaambia wale mabudha wanamsubiri Budha, wakifungua vitabu vyao watakuta pia bishara hizo zilielezwa na Budha za zama hizi, Mazoroesta, Masingasinga. Kwa hiyo yeye amekuja kutimiza bishara za manabii mbalimbali kuja. Kwa hiyo yeye amekuja kwa mavazi ya manabii, kwa joho la manabii wote. Ndio maana akawa amepewa kwamba ni shujaa wa Mwenyezi Mungu katika mavazi, joho la manabii wote. Yaani leo amepewa sifa za kiroho za manabii wote za kuweza kupambana na Iblisi. Iblisi leo kachukua zana zote, kila dhambi aliyoitumia kwa wafuasi wa manabii wa kila leo hii inatumika leo na inafundishwa kupitia mitandao, kupitia internet, kupitia television na kadhalika. Leo dhambi inatengenezwa, mtu anakaa pale katika website pale, anatengeneza kwenye video editing, anaonyesha kila aina ya dhambi pale, ana click to button pale, dunia nzima wanaona, wanajifunza. Hata ugaidi leo Watu wanatengeneza mabomu kupitia internet, wana nani? Ile ni kazi ya Iblis, lakini anatumia jina la dini. Wanaonekana kwamba ni Waislamu wanafanya. Islamu haifundishi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wale anapeleka majeshi yake kwenda kupigana vita, kwa msisitizo alikuwa anamwambia endesha farasi, na anakwenda anamfukuza, anasema anashika kile cha kuwekea mguu unapopanda farasi, anaambia halahala, huko unakokwenda kuna wanawake, kuna watoto, kuna wazee, kuna watu ambao wamejitolea wafu katika mambo ya dini, wasidhuriwe haya, nyumba za ibada zisidhuriwe, hata miti msikate. Na Qur'ani tukufu inasema kwamba hii jihad imefanywa, kama isingekuwepo hii basi makanisa yangevunjwa, mahekalu yangevunjwa, misikiti ingevunjwa, nyumba za ibada zingevunjwa. Kwa hiyo maana moja ya jihadi ni kuhakikisha kwamba ibada inakuwa huru na inalindwa nyumba za ibada za dini zote. Sasa leo kama mtu akija akasema kwamba Islamu inataka jihadi, jihadi kuvunja makanisa, mahekalo, kwamba mtu lazima asilimu kwa nguvu, ukasa ukachinja watu kwenye picha za mtandao. Leo kwa njia la jihadi kule Lahore miaka michache iliyopita waliteka misikiti ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya miwili kule Lahore, wakaua Waahmadia zaidi ya 80. Wamejivika mabomu, wanajilipua kama mabomu, silaha za kisasa kabisa, wakazitumia zile, wakaua Waahmadia zaidi ya 80. Na wanasema kwa sababu gani? Mashekhe wao wanawaambia kwamba hao Maahmadia, hao Makadiani hao ni makafiri. Ukimua kadiani mmoja, wewe unakwenda peponi, utakuta mahuri na aini kule wanakusubiri, wanakunyesha chai, wanakuimbia nyimbo, ambao ni wazuri sana. Sasa vijana wanakuwa brainwashed, wanadanganywa, wanalaghaiwa, matokeo yake wanakwenda wanaua, wanadhani kwamba wanapata thawabu, kumbe sio. Kuna tukio la kijana mmoja ambaye yeye walimuwahi akapata kibano mpaka akazimia, akiwahi kulipuka mabomu yake, akenda kule hospitali. Kule hospitali sasa akapata fahamu, anamkuta nesi mmoja amevaa mavazi meupe. Sasa yeye akadhani kwamba tayari ndio kishafika nani peponi, na yule ni mmoja wale mahuri na aina. Anatizama sema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi niliambiwa kwamba kutakuwa na mahuri na aina wengi sana, mbona namuona mmoja tu? Kumbe alikuwa bado hajafa. Ndivyo wanavyodanganywa hawa. Sasa Mwenyezi Mungu amemtuma Ahmad kama alivyomtuma Isa bin Maryam kuja kuwarudisha Wayahudi katika mafundisho ya asili ya Taurati ambayo ni mafundisho ya asili ya amani. Kwa hiyo Ahmad amekuja kuturudisha Waislamu katika mafundisho ya asili ya Qur'ani tukufu ambayo ni mafundisho ya asili ya amani. Hii ndio inaonekana kwamba huyu kibaraka wa Uingereza, eh? Hapana. Islamu ni dini ya amani. Jihadi ya Islamu ina masharti yake. Jihadi kubwa kabisa ni ile ya kupambana na Iblis, na ndio Mtume alifutulia. Alafu jihadi inayofuatia ni ya kutumia mafundisho ya Qur'ani tukufu, wajahidhum bihi jihadan kabira. Leo wanakuwa Waislamu wengi hawafahamu Qur'ani, alafu wanataka kufanya jihadi. Matokeo yake kila jihadi wakipigana wanapigwa, na Mwenyezi Mungu alishasema kwamba ana uwezo wa kusaidia wanaofanya jihadi. Kama unapigwa, msaada wa Mwenyezi Mungu haupo, na kama msaada wa Mwenyezi Mungu haupo, basi hiyo si jihadi, mnadhani tu kuwa ni jihadi.
Okay, asante Sheikh kwa tafsiri nzuri kwa maneno mengi ambayo umeweza kuyazungumza kwa wakati huu. Basi naamini mpenzi msikilizaji, umepata chochote kitu. Basi ni muda mwafaka kwa wakati huu kuuliza swali kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa namba yetu ya 0689602024 au kupiga moja kwa moja ukauliza swali moja kwa moja hapa, basi Sheikh akaweza kulitafsiri kwa wakati huu. Lakini pia kuna msikilizaji ambaye ameuliza swali hapa, Sheikh anasema Muhammad alizaliwa mwaka gani na alikufa mwaka gani? Swali la kwanza. Swali la pili akiwa ameunganisha anasema Yesu alizaliwa mwaka gani na alikufa mwaka gani? Na swali la tatu anasema katika Qurani na Biblia kipi kilichoanza? Karibu sana Shehe.
Asante sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa 540 AD na kufariki 632 AD. Kwa hiyo 570 na 570 na alifariki 632 AD. Kwa hiyo katika alipata umri wa miaka 63. Kuhusiana na Yesu, hizi tarehe za leo ndio zinasemwa kwamba zilianzia kwa wakati wa Yesu. Kwa hiyo kitaka ameuliza swali kwamba alizaliwa lini?
Alizaliwa lini na alikufa lini?
Okay. Yesu alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza Mwaka wa kwanza tutasema hivyo kulingana, ingawa kuna baadhi ya wataalam wanasema kwamba kulifanyika makosa fulani ya miaka, kuna uwezekano miaka 6 kabla alikuwa tayari amekwisha zaliwa Isa bin Maryam. Kuhusiana na kufa kwake, wengi wanadhani kwamba tukio la msalaba ndio lilikuwa mwisho wa Yesu, lakini hapana. Wayahudi walitaka wamfishe msalabani ili wathibitishe kwamba yeye amelaaniwa, kwa sababu iliandikwa aliyefia msalabani amelaaniwa. Mwenyezi Mungu hakukubali mtu mtakatifu na mpenzi kama Yesu afikiri. Kwa hiyo alimwandalia mazingira na akakubali maombi yake aliyoomba siku moja kabla katika bustani ya Getsemane ya kuepushwa na kikombe kile cha mauti yale ya laana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamuokoa na mauti yale, kama inavyoelezwa katika Waebrania 5 mstari wa 7 kwamba alimuokoa na yale mauti. Kwa hiyo alikwenda wapi baada ya hapo? Kama nilivyoeleza katika darasa lililopita ni kwamba alipata makimbilio. Wale wanafunzi wake Yusufu Arimathaya na Nikodemus walimchukua wakampeleka katika lile pango kule, akatibiwa akapata hueni, na tunaona kwamba alikwenda akawafuata mpaka kule Emmaus, wakaagana naye. Historia ambayo nilisoma pale, ambayo huwezi ukaikuta katika vitabu vitakatifu kwa sababu moja au nyingine, ila katika Qur'ani imeonyeshwa, imeashiriwa pale Mwenyezi Mungu aliposema wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, tulimpa kimbilio Isa na mama yake katika sehemu iliyoinuka yenye starehe na chemchem. Historia ya Mashariki inatuambia kwamba Isa bin Maryam au Yesu alayhi salam alikwenda katika nchi za Mashariki. Alienda kufanya nini? Yeye mwenyewe alisema sikutumwa ile kwa kondoo walipotewa nyumba ya Israel. Pale Jerusalem walikuwepo makabila mawili tu ya Israel, makabila mengine 10. Historia inatuambia hapo kabla mfalme Nebukadnezar karne kadhaa aliwachukua utumwa akawapeleka. Huyu alikuwa ni mfalme wa Babylon, wakaenda katika nchi za mashariki humo Kashmir, Afghanistan. Historia inatueleza hivi. Na Yesu alisema kwamba ninao kondoo wengine ambao sio wa zizi hili, wao wataisikia sauti yangu. Kwa hiyo ilibidi akawafikishia yale mataifa mengine 10. Kwa hiyo ilibidi afunge safari ya kwenda kule, na akatembea kama nilivyoeleza katika ile nukuu niliyotoa katika wiki iliyopita. Alikwenda sehemu mbali, sehemu mbalimbali, sehemu zingine walimpokea mpaka akafika Kashmir, India, kule Srinagar, na kule aliishi mpaka umri mpevu wa miaka 120. Kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba inna Jibril akhbarani anna Isa ibn Maryam asha 20 wa mi'ati sana, kwamba alipokuwa katika maradhul maut, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malaika Jibril amekuja na kunifahamisha kwamba Isa mwana wa Maryam aliishi miaka 120 na alizikwa kule Kashmir na kaburi lake lipo pale katika mtaa wa Khanyar. Hata BBC nayo kwa yule anahitaji, nayo DVD hapa, CD documentary ya BBC, tena iko nyingine tumeitafsiri pia kwa Kiswahili, ambao wanaeleza kabisa mpaka picha lile kaburi wamelipiga kule na kuelezea facts mbalimbali, wanazuoni mbalimbali waliobobea wameeleza jambo hili. Kwa hiyo alifariki akiwa na umri wa miaka 120. Swali la tatu.
Swali la tatu aliuliza kati ya Qur'ani tukufu na Biblia kipi ambacho kilianza?
Qur'ani tukufu, unapotaka kuelewa Qur'ani tukufu, Qur'ani tukufu ndio ilikuja kukamilisha sheria za manabii wote waliotumwa toka mwanzo. Kwa hiyo wale manabii wote walioleta sheria walileta. Sasa unaposema Biblia, ndani yake mna Taurati mle. Taurati iliteremka kwa Nabii Musa alayhi salam. Musa alayhi salam alikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mingi tu. Kwa hiyo Biblia ilikuja kwa sababu ndani yake mna ufunuo ulioteremka kwa mitume waliopita kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani sasa Mwenyezi Mungu ndio ameleta ufunuo, na mle ndani yake pia amejumuisha funuo kadhaa za manabii waliopita ambao Mwenyezi Mungu ametaka zidumu ziendelee mpaka siku ya Kiyama, kama vile nimekusomea hapa habari za kuzaliwa kwa Isa bin Maryam, mama yake alipotokewa na malaika, na sikuta ndani ya Biblia na nasikuta pia ndani ya Qur'an.
Okay, asante kwa majibu. Basi moja kwa moja mpenzi msikilizaji, namba yetu ni 0689602024. Lakini kuna swali lingine anasema Yesu amekufa au amepaa, na kama amekufa kaburi lake liko wapi?
Asante sana. Kwa hakika Yesu kama nimevyoeleza hapa, kule kupaa kwake, hili ni lugha mafumbo kama iliyotumika kwa Eliya. Ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu ametumia neno rafa. Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kwa Isa bin Maryam katika sura Ali Imran 56, idh qala Allahu ya Isa, nakumbuka Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, inni mutawaffika, mimi ndio nitakayekufisha kifo cha kawaida, warafiuka ilayya, na kukurufaisha kwangu.
Wayahudi walitaka wamfishe kifo cha laana, cha kumshusha daraja, cha kumporomosha daraja. Mungu akasema hawatofanikiwa, mimi ndio nitakayekufisha kifo cha kawaida. Na bila shaka huyu ndio yule malaika alileta ujumbe huu, yule aliyetokea katika bustani ya Gethsemane akiwa amevaa mavazi meupe, kwa sababu aliomba dua akitoka na machozi katika bustani ile. Kwa hiyo malaika alikuja kumpasha habari kwamba hawatofanikiwa hawa, mimi nitakufisha kifo cha kawaida cha kukupandisha daraja, sio hicho kifo cha ambacho wanataka wao wakushushe daraja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliandaa mazingira ya kumpandisha. Kwa hiyo kupaa kwake kwa Isa bin Mariam ni kidaraja, lakini baada ya kutokea kifo kile ambacho kilitokea akiwa na umri wa miaka 120. Na swali lingine?
Kuna maswali bado yanaendelea kuulizwa hapa na lakini naomba pia vizuri ukitaja jina, hata kama kutaja jina ukauliza swali mambo yanakwenda vizuri. Tumia namba yetu hiyo, lakini pia tunapokea na simu ukapiga tukakusikia moja kwa moja. Anasema, je, shehe, mbona Mtume Muhammad, Mtume Adam alikuwa na mke mmoja? Mbona Waislamu wanaoa wake wanne? Kwa nini?
Historia ya Nabii Adam kama alikuwa na mke mmoja ndio historia ambayo inayotueleza kitu kama hivyo, lakini kama utakwenda katika manabii wengine ambao wametajwa ndani ya Biblia utakuta kwamba walikuwa na wake wengi tu. Ibrahim kwa mfano alikuwa na mkewe Hajra, alikuwa na mkewe Sara, alikuwa na mkewe Katura. Nani huyu Daudi? Tunaambiwa alikuwa na wanawake wangapi? Sijui 70, sijui. Suleiman alikuwa na wanawake 100 kadhaa bana wake. Sasa kwa hiyo Uislamu inaposema kwamba wawe na wake wawili, watatu mpaka wanne, ni kutokana na hali ya maumbile ya mwanadamu. Wako wanawake wengine ni tasa, wako wanawake wengine wanaweza kupata maradhi ambayo yakampikiwa vigumu sana kuweza kunani hii na mewe. Sasa huyu mwanaume akizuia kuoa mke mwingine, matokeo yake atakwenda kuzini nje. Sasa atakuwa ameingiza dhambi kubwa sana, maana ni moja kati ya madhambi makubwa. Sasa Mwenyezi Mungu akawa amesema kwamba unaweza ukaoa wawili, watatu, wanne, lakini ameweka sharti, kama huwezi kufanya uadilifu basi baki na mke mmoja.
Asante. Katika laini ya simu kuna msikilizaji. Habari za usiku.
Nzuri, vipi hali baba?
Njema, karibu.
Asante, mimi naomba nimuulize shehe kidogo, maana hajaniweka wazi. Hebu arudie kidogo aniweke wazi, maana kuna swali lililokuwa limeulizwa kati ya msaafu mtukufu na Biblia, kipi kilichoanza. Sasa hapo bado hajanipa jibu iliyokamilika, sijalizika kidogo.
Okay, asante. Unaitwa nani?
Hao unaongea na Peter Elias AK, mzee wa kunesanesa, kijana penda makuu kutoka Zombo shuleni.
Asante sana.
Mr. Peter, nadhani swali lako nililijibu, nikakwambia kwamba Biblia imejumuisha ufunuo uliokuja kwa manabii waliotumwa kabla Qur'ani haijateremshwa. Qur'ani iliteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaposema Biblia, mle ndani mna Taurati, mna Zaburi, mna Injili na ufunuo za manabii waliopita kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haiwezekani hivyo vikawa baada ya Qur'ani. Qur'ani ilikuja baadaye. Qur'ani ni ufunuo wa mwisho ambao Mwenyezi Mungu ameleta kuja kukamilisha zile funuo mbalimbali ambazo sheria mbalimbali ambazo alizituma kwa manabii waliopita zikaja kukamilikia ndani ya sheria ile iliyokuja na dini ya Kiislamu. Na ndio mfano ule ambapo Yesu aliposema, ninayo mengi ya kukuelezeni lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, ila atakapokuja Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza kweli yote kupitia mafundisho aliyoleta ya Kiislamu kupitia ndani ya Qur'ani na hadithi zake.
Okay, asante. Moja kwa moja mpenzi msikilizaji, kipindi hewani ni kipindi maalum cha dini ya Kiislamu na leo niko na Sheikh Bakri Kaluta kutoka katika Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya kutoka kule Morogoro, kitengo cha Kiswahili ambapo kinatumika kutafsiri lugha za kigeni kuelekea katika lugha za Kiswahili. Basi moja kwa moja mpenzi msikilizaji, kwa wakati huu ni muda wa kwako na ameweza kuzungumza mengi. Unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa namba yetu ya 0689602024, lakini pia unaweza ukapiga moja kwa moja kuuliza chochote kwa kile ambacho unaweza kuuliza kwa wakati huo. Habari za usiku mpenzi msikilizaji.
Halo.
Naam, habari za usiku.
Safi sasa hivi bwana.
Njema, karibu.
Yesu aliuawa na Mayahudi kwa sababu gani?
Okay, asante.
Asante sana.
Unaitwa nani? Ametoweka hewani, lakini basi kwa kusevu muda tuulize na ile. Anasema sisi Waislamu leo tumesherehekea anasema sisi Waislamu leo tumesherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Sisi hatujafikisha miaka 2000. Je, hawa wenzetu miaka 2004 wameitoa wapi? Okay, asante. Swali lile na ile yote kwa pamoja.
Swali lile la kwanza anasema Wayahudi walimuua Yesu kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Naam.
Wayahudi hawakufanikiwa kumuua Yesu, walitaka kumuua Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wamekwisha acha mafundisho ya Taurati, wakawa wameingiza mambo mengi mapya ambayo yalikuwa yanawapotosha watu. Mwenyezi Mungu akamtuma Yesu kuja kufundisha Taurati ile ya asili ambayo inamuongoza mtu kwa Mwenyezi Mungu, kwenye ucha Mungu, kwenye amani na upendo. Sasa hawa watu ambao walikuwa tayari wamekwisha kwenda nje, ambao walikuwa na maslahi yao mengi sana katika dhulma zilizokuwa zimekithiri, waliona kwamba maslahi yao yako hatarini ikiwa watu watafuata mafundisho ya Yesu. Kwa hiyo ndio maana wakaweka mpango wa kumuua, na kifo ambachotaka kumuua sio cha kawaida, walitaka wamuue ili wathibitishe kwamba yeye alikuwa ni mwongo. Kwa hiyo wakafanya mpango wa kumuua msalabani. Ndipo Yesu alipoomba maombi katika bustani ya Getsemani, maombi ya hali ya juu sana, ambapo alitoa machozi kama matone ya damu, na malaika wa Mwenyezi Mungu akatokea, ishara kwamba maombi yake yamesikika kwa Mwenyezi Mungu. Na Waebrania 5:7 natuambia kwamba Mwenyezi Mungu alimuokoa na mauti yale, kifo kile walichotaka kumfisha cha laana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliandaa mazingira, akapona pale, akasalimika na akaishi mpaka umri wa miaka 120. Alienda kufia kule Kashmir, India, na kaburi lake liko mpaka leo, ambapo ni kifo cha heshima, tofauti na kile kifo ambacho Wayahudi walitaka kumuua, kifo cha laana. Kwa hiyo hawakufanikiwa kumuua, walitaka kumuua lakini hawakufanikiwa. Mungu ni mbora wa wafanyao mipango, kwa hiyo aliandaa mipango, ila yao ikawa imeshindwa kufanikiwa.
Swali la pili amesema leo Waislamu wamesherehekea miaka elfu wamesherehekea mwaka wa Kiislamu, lakini ameuliza je, hawa wenzetu miaka 2014 wameitoa wapi?
Wenzetu miaka 2014, kwa sababu wao wameanza kuhesabu kutokana na kuzaliwa kwa Yesu. Hii inaitwa Anno Domini. Sisi Waislamu miaka yetu tumeianzia kwenye hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kuelekea Madina, ndio miaka. Kwa hiyo ni lazima sisi tutakuwa na miaka ambayo ni punguani na wao itakuwa ni zaidi, kwa sababu wao wameanzia nyuma zaidi.
Asante. Laini ya simu hapa kuna msikilizaji. Habari za usiku.
Salama tuipi hali?
Njema, karibu.
Mimi nataka nimuulize huyo ndugu Shehe.
Naam.
Maana anasema kwamba hao wanafunzi wake walienda kumuuguza kwenye pango. Hasa walienda kumuuguza nini? Kama aling'olewa kwenye msalaba hapo kwenda kumuuguza, aidha vipi? Manake muda mwingine naongea kwamba alipoenda kuomba kule, yani ina maana kwamba aliepukana kile kitu. Sasa uko kuenda kumuuguza kwenye pango, alienda kumuuguza nini? Je, kidonda au kipigo cha wale Wayahudi au nini? Nataka niambie.
Okay, asante. Unaitwa nani?
Naitwa Sisi ni Mjoba kutoka Kisaki Seseni Morogoro.
Asante, kutoka maeneo ya Kisaki, Morogoro. Karibu Sheikh.
Asante sana. Kwa hakika Yesu kabla hata hajapelekwa msalabani alipata harubu nyingi, dhoruba nyingi. Walimcharaza bakora, walimvika kofia ya miba, hatimaye akamchukua pale msalabani. Msalabani nini kilichofanyika? Alipigwa misumari ikatumika, ambayo ni majeraha makubwa sana, ni maumivu makali sana yalipatikana, na inasemekana kwamba mpaka alipoteza na fahamu. Wengine wanasema kuna baada ya kunyweshwa ile siki kwenye sponge akapoteza, akasema imekwisha. Pale wanasema akakata roho, lakini bako baadhi ya wataalamu wanasema ile ilikuwa ni mpango umeandaliwa mahsusi wa kumpotezea maumivu, ya kumuondolea maumivu, kwani bustani ile ikawa amepata fahamu. Baadaye wakamchukua. Uthibitisho kwamba alikuwa hajafa pale ni kwamba imeandikwa kwamba alikuja askari wa Kirumi akamwona Yesu ameshakufa, Basi akachukua mkuki akampiga katika ubavu wa kulia, ikatoka damu na maji. Sasa hii damu inatuthibitisha kwamba moyo wake ulikuwa bado unasukuma damu, wala isingetoka damu kwa nguvu kama inavyoeleza katika Ezekiel, gushed forth blood, yani damu ikatoka kwa nguvu. Kwa hiyo pale inaonekana kwamba moyo wake bado ulikuwa unasukuma damu. Kwa hiyo alichukuliwa pale. Nicodemus alikuwa tabibu na Yosefu Arimathea alikuwa ni mwanafunzi wake wa siri ambaye alikuwa mwenye bustani ile, na pango lile alilokwenda kuweka lilikuwa katika bustani yake, ndio alimchukua pale na akampaka manemane na manyasi fulani. Sasa haya sio ya kufufua, haya ni manyasi ya kufanya nini? Ya kumzindua mtu ambayo, na kule kaburini kule ndipo alipokwenda akatibiwa. Baadaye tunaonyeshwa kwamba alikwenda akaona wanafunzi wake akawafuata, na baadaye akabidi ahame pale afuate kondoo wengine ambao si wa zizi lile, ambao alisema wataisikia sauti yake, na walisikia sauti yake yale mataifa 10 yaliyokimbilia kule, yalitekwa kule mashariki.
Asante. Laini ya simu pia msikilizaji, habari za usiku.
Nzuri nzuri, hali vipi baba?
Njema, ongeza sauti kidogo tuweze kukusikia. Kutoka wapi, unaitwa nani?
Bwana, ni yule yule Peter Elias, nimerudi tena, nataka nimuulize shehe kidogo.
Naam, karibu.
Asante asante. Mimi swali langu ni kwamba katika hawa Waislamu kuna Wasuni na Wahamadia kama sikosei, maana kidogo majina yao sijakariri vizuri, lakini naona kuna tofauti fulani wa mavazi. Unakuta hawa Wahamadia wanavaa moja kwa moja mpaka zinafunika mifundo vya miguu, wanasema mbwegele zisionekane. Hawa Wasuni wanavaa ziko juu ya mbwegele. Ni nini maana yake? Hebu maana anajiuliza, sielewi, hebu nisaidie, tatizo lake ni nini maana yake?
Okay, asante kutoka hapo ulipokuwa, lakini nikuombe basi kusanya maswali yote unaulizwa kwa mara moja, alafu tunawapa nafasi na watu wengine. Shehe, sambamba na swali hili mimi ningependa kuongeza na swali lingine hapa ambalo kuna message na muda nao unazidi kututupa mkono. Ni vizuri tukaangalia moja kwa moja na ili swali. Anasema Ahmadiyya pia wanaitwa makafiri, ni kwa nini? Twende yote mawili kwa pamoja.
Haya, kuhusiana na lile swali la kwanza kuhusiana na tofauti za mavazi, kwa hakika hizi ni kutokana na tofauti za fiqh. Watu wanasoma fiqh, na hii si ngeni hasa kama ni Mkristo. Ukitizama wakati wa Yesu kulikuwa na makundi 72, wao walikuwa katika hali hii. Kwa hiyo Yesu yeye alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwarudisha katika usahihi uasilia wa Taurati, wa ile sunna ya Nabii Musa. Vivyo hivyo utakapokuta Ahmadia amevaa kitu fulani, elewa kwamba Ahmadia imeanzishwa na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, na yeye pia kama vile alivyokuja Yesu alikuja kuturudisha katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama zilivyofundishwa miaka 1400. Kwa hiyo kunapokuwa na ikhtilafu, wengine wako hivi, wengine wako hivi, basi elewa kwamba tayari mafundisho asili yameshaachwa. Qur'ani tukufu inatueleza hivyo, na dawa yake ushaona hii imetokea hivyo ni nini? Sura Al-Baqara 218 inaeleza kwamba basi Mwenyezi Mungu huleta manabii. Manabii ndio wanakuja kuwarudisha watu katika njia. Kwa hiyo Ahmad amekuja kama nabii, amekuja kuturudisha katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo wewe kama unataka kuona Uislamu wenyewe haswa, basi unakaribishwa tutazame kwa undani Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Ndugu mwingine amesema kwamba kwa nini tunaitwa makafiri? Kwa hakika kila nabii alipokuja aliwakuta watu wake tayari wameshaacha mafundisho ya asili. Kwa hiyo yeye alipowarudisha kwenye mafundisho ya asili, wao wakamuona anatoka. Ndio maana hata Yesu wale wanasema hii ni kufuru analeta. Hapana, Yesu alikuwa analeta mafundisho sahihi kabisa, lakini wale kwa sababu walikuwa wamekwisha kwenda mbali, wao wakadhani analeta mafundisho ya kufuru. Hata Muhammad alionekana mbaya, Musa alionekana mbaya, Yesu sijui nini, Ismail, kila nabii wa Mwenyezi Mungu alipitia katika hali hiyo, lakini kweli unabakia pale pale. Kama Ahmad asingeitwa kafiri, basi ukweli wake usingethibitika. Wanaomuita kafiri ni nani? Qurani inatueleza falamma jaahum bilbayinati, Isa bin Maryam alipotoa bishara katika Qur'ani tukufu, alipowafikia kwa ishara zilizo wazi huyo Ahmad, qalu hadha sihrun mubin, anasema huu ni udanganyifu uliodhahiri. Wakati amefika na ishara zilizo wazi, bado anasema ni udanganyifu, bado anasema ni uchawi. Hawataki kukubali kwamba ile ni ishara za kimbingu zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vivyo hivyo leo Ahmadia kuitwa kafiri, hebu kwanza jiulize, Mwenyezi Mungu amesema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, amewaahidi walioamini na kuamini vitendo na kufanya vitendo vizuri kwamba atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyofanya makhalifa wale wa kabla yao. Leo Ahmadia peke yake ndio jumuiya imefanikiwa kustawisha nidhamu ya ukhalifa kama uliokuwepo hapo kabla.
Kwa hiyo kama wengine wote wakiungana na kutuita sisi makafiri, sisi kwa hakika hiyo tunaiona kama ni neema kwetu, maana kwa sababu Mwenyezi Mungu hatuhesabu sisi makafiri, wala asingetupa neema ya ukhalifa. Mwenyezi Mungu kishaahidi wenye imani ya kweli na vitendo vizuri, alama yao, certificate yao, shahada yao, Mwenyezi Mungu atawafanya makhalifa kama alivyofanya makhalifa wale wa kabla. Makhalifa wale wa kabla walikuwepo, wengine walikuwa ni makhalifa na daraja la unabii kama Daudi. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ewe Daudi, hakika tumekufanyia kuwa khalifa katika ardhi. Alikuwa ni khalifa na nabii wa Mwenyezi Mungu. Ahmad alikuwa ni khalifa na nabii wa Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema hakuna khalifa mwenye daraja la unabii atakayepatikana baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mungu anatuambia kama stakhlafa alladhina min qabli, atafanya makhalifa kama sasa. Kama wamepatikana ukhalifa namna hiyo, sasa mtu akisita karifu atutuita sisi kafiri, sisi tunarudi nyuma kwa Muhammad, pia aliitwa kafiri. Tunarudi nyuma kwa Yesu, pia aliitwa kafiri. Tunarudi nyuma kwa Musa pia. Sasa sisi ile badala ya kutuhuzunisha inatufurahisha na ndio inatuthibitishia kwamba kwa hakika sisi ndio lile kundi moja ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia katika Bukhari inapatikana leo, alisema talzam jamaat almuslimin wa imama, anamwambia Hudhaifa bin Yaman, katika wakati huu ambapo kutakuwa na ikhtilafu nyingi, upotofu mwingi, nenda kashikamane na jumuiya ya Uislamu itakayekuwa na imamu mmoja. Sehemu nyingine asema ukashikane na khalifa wa Mwenyezi Mungu hata kama itabidi unyang'anywe mali zako zote. Sasa leo jumuiya pekee ambayo imeweza kustawisha khalifa ni jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, kuanzia Ahmad alipofariki makhalifa wake, sasa tunaye khalifa wa tatu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hiyo ni alama ya ukweli wa Ahmadiyya, mnakaribishwa katika Ahmadiyya.
Haya, tutapokea simu mbili za mwisho, turejee katika SMS. Laini ya simu, habari za usiku.
Safi, habari zenu studio hapo.
Njema, karibu.
Asante sana bwana, nawasikilizeni muda, ila kuna kitu bado kimenichanganya kidogo.
Karibu.
Asante sana. Mimi nilikuwa naomba kuuliza au kutaka kujua vizuri, maana kuna baadhi ya watu wanatuambia kwamba Bwana Yesu alikufa pale msalabani baada ya kusulubiwa. Sasa nasikia tena kuna kaburi la Yesu, kwamba Yesu kuna kaburi lake, wakati wengine wanaamini kuwa Bwana Yesu alipaa mbinguni kwa kudura zake yeye Mwenyezi Mungu kumfanyia kiumbe wake huyo aliyompenda. Sasa leo hii ndo nasikia kwamba kuna kaburi la Yesu lipo aliozikwa. Hapo ndo nilikochanganyikiwa kidogo, nilitaka kwa ufahamu mnielekeze hapo.
Asante. Unaitwa nani?
Hapo ulibahatika kupata simu kutoka katikati ya stendi, sio mwingine ni King of the King Simba Mzee, ni mkurugenzi wa Enyimba Sports Club Kulwa Ng'walo, nipo katikati ya magorofa hapo.
Okay, asante, mimi nakushukuru sana.
Haya, kazi njema.
Karibu Sheikh.
Nashukuru sana kwa hakika, ulikuwa unasikia hivyo, leo umesikia kitu kingine. Sasa ukweli ni kwamba wengi wanadhani kwamba alikufa pale msalabani, kama ndugu zetu wa Kristo wanadhani alikufa pale msalabani, baada ya siku tatu akafufuka akapaa mbinguni. Waislamu wanasema hata pale msalabani hakufika, mtu mwingine akapewa sura yake yeye ndio akawekwa pale, yeye akapaishwa hata bila kufikishwa pale. Kwa hiyo yule aliyewekwa msalabani ni mtu mwingine tu alifananishwa na Yesu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni Yesu mwenyewe yule yule aliyewekwa pale msalabani. Wayahudi walitaka afe pale msalabani, maana aliyesulubiwa ni yule aliyekufa pale, ili thibitike kwamba yeye ni mwongo, amelaaniwa. Yesu alipogundua mpango huu akaenda katika bustani ya Getsemani kumwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na kikombe kile. Waebrania 5 mstari wa 7 inatuambia Mwenyezi Mungu alimuokoa na mauti yale. Kwa kama alimuokoa na mauti yale ya kifo, ni kwamba pale msalabani alifika, lakini tendo la kufa pale msalabani halikutokea. Yule alikuwa amezimia tu pale, wakadhani kwamba amekufa, na ndio maana walikuja wanafunzi wake na yale majani manani manmeo akampaka. Ile ni dawa marham Isa, ni dawa ambayo ilivumbuliwa na wanafunzi wa Isa ya kutibu majeraha ya Isa. Vitabu vinasema wazo uwezo katibu majeraha ya mtu aliyekufa kwa sababu hayawezi kurespond, lakini huyo alikuwa amezimia. Kwa hiyo alipeleka kule kule katika lile pango ambalo kabla nasema ni kaburi lake, kule nilikuwa ni pango la Yusufu Arimathea, kule ndipo alipotibiwa akapata hueni. Baadaye akawafuata wanafunzi wake akawakuta katika jumba moja, akawasalimu amani iwe kwenu, ambayo tafsiri yake ndio asalamu alaykum na kadhalika. Sasa historia baadaye inatuambia kwamba alipata kwenda katika nchi za mashariki kwenda kuwafuata wana wa Israeli.
Kule akenda Kashmir, kule Afghanistan, na kitabu hapa Yesu katika India inachora mpaka ramani ya zile yenyewe ndio aliyopita. Akenda kule mpaka katika mji wa Srinagar kule akaishi miaka 120 ndipo alipofariki kule, na amezikwa pale na kaburi lake lipo. John Alexander Faber Kaiser ni Mjerumani ambaye alikwenda baada ya kusikia mahubiri yake, akakaa miaka 3 akifanya research. Aliporudi akaandika kitabu Jesus Died in Kashmir, kwamba Yesu alifia Kashmir, na mle ametoa ushahidi wa kwenda kule na nini na kwenda kule. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kule akampa kifo cha heshima cha kumpandisha daraja, wafuasi wake waliokuwa wanampenda ndio wakawa wameshughulika katika maziko. Kwa hiyo hii ni elimu mpya ambayo umeisikia toka leo. Lakini sasa msomi, kwa hiyo anatakiwa kila elimu aitafakuri, aifanyie research, aifanyie. Sasa wataalamu waliobobea wa BBC, kiko kipindi kabisa cha BBC ambao nayo CD yake, ambao kwa hakika wao wamekaa mle wameelezea kabisa kwamba hii itikadi kwamba alipaa mbinguni, hii ilikuja andikwa miaka 200 baadaye. Hapo kabla hakuna mtu yote alikuwa na itikadi kwamba amepaa mbinguni.
Asante, nashukuru. Wanasema kwa nini nyinyi Ahmadiyya na mnasema Yesu kaua, na kama kaua mke wake anaitwa nani?
Sisi tunasema Qur'ani inavyosema kwamba tulituma mitume na tukawapa wake na watoto. Sasa Yesu sisi tunamhesabu kama ni mtume, kama yeye mwenyewe Yesu alivyosema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo Mungu Baba ndio Mungu wa kweli wa pekee na Yesu ni mtume. Sasa Qur'ani inatuambia mitume wote walipewa wake na watoto. Sasa kwa sababu Yesu ni miongoni mwa mitume, si lazima tukubali Mungu ambaye alimuumba Yesu, ambaye anajua historia ambayo imejifichika, sisi hatuijui. Yeye anatueleza mitume wote walipewa wake na watoto.
Asante. Shehe, mimi naona muda umetutupa sana mkono. Labda kwa kumaliza juu ya mada yetu ya leo, unaueleza nini Watanzania wote ambao wameweza kusikiliza kipindi hiki siku ya leo usiku huu?
Kwa hakika navyoeleza Watanzania ni kwamba tuwe na desturi ya kusoma na kuchanganua mambo, tusiendekeze itikadi. Itikadi zimewaponza wengi. Lazima tuwe na mtazamo pana, tukuweza kusikiliza kila kitu na kukisoma na kukifanyia utafiti wa kina. Basi hapo ndipo tutakapoweza kupata maendeleo ya kielimu. Kwa hiyo tuwe na uvumilivu, na cha msingi hapa tutakuja kusisitiza ni kwamba amani, tuko njia panda, tuhubiri kwa amani. Mitume alikuja kuleta amani, na Mwenyezi Mungu katika zama zetu hizi amemleta mtume ambaye alianzisha jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya, akitokea ndani ya Uislamu kuja kutuongoza katika njia ya mitume waliopita akiwemo Muhammad, Musa, Isa. Kwa hiyo karibuni, asanteni.
Asante sana mpenzi msikilizaji wa Radio Jamii FM Kilosa. Kwa wakati huu basi kipindi chetu maalum cha dini ya Kiislamu basi kinaishia hapa, lakini kumbuka nilikuwa naye Sheikh Bakri Abedi Kaluta kutoka Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Morogoro, kiongozi wa dawati la Kiswahili, kitengo cha kutafsiri vitabu kutoka katika lugha za kigeni na kuelekea katika lugha ya Kiswahili. Kwa wakati huu basi, mpenzi msikilizaji, naamini kuna kitu ambacho umekipata, lakini mwisho hapo, wakati nafuatilia mazungumzo ya Sheikh amesema kwamba tujifunze kusoma vitabu na kutafakari, lakini pia cha msingi ni kutafakari kile ambacho umeweza kupewa kwa wakati huo. Asante sana, mimi nikushukuru sana, nikutakie tena siku nyingine, karibu sana.
Asanteni sana, na kesho tutakuwa hapa tena majira kama saizi, tutaendelea na kipindi hichi. Kwa hiyo wale ambao wakupata fursa ya kutusikiliza au kuuliza maswali yao leo, basi mnakaribishwa, kesho tutakuwa hapa tena. Asanteni.
Asante, nikushukuru pia mpenzi msikilizaji nawe kwa kushiriki moja kwa moja nasi, lakini pia tunaamini umeweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini pia na simu naona zinaendelea kumiminika. Basi nafasi nyingine siku ya kesho, muda na wakati kama ambao tumeanza na tunaomaliza. Mimi naitwa Christian Kilewa, nikutakie siku njema sana.